Mambo vipi? Ni siku ya Jumanne tarehe 30 mwezi Julai mwaka 2024. Baada ya ngoja ngoja ya wiki kadhaa, hatimaye klabu ya Arsenal imethibitisha usajili wa mlinzi wa Italia Riccardo Calafiori, umri wa miaka 22, kwa takriban euro milioni 45 kutoka klabu ya Bologna nchini Italia. Calafiori hivi sasa amejiunga na kikosi cha Arsenal nchini Marekani kwa maandalizi ya msimu mpya wa EPL. Kwenye mahojiano amesema kwamba imekuwa ndoto yake tangu akiwa na umri wa miaka 12 na yuko tayari hivi sasa kung'ang'ania nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Mikel Arteta. Lakini mchezaji ambaye ameondoka Emirates ni kiungo wa kati wa England Emile Smith Rowe, umri wa miaka 23, ambaye anajiunga na klabu ya Fulham kwa takriban pauni milioni 34. Arsenal inatarajiwa kumsajili kiungo wa Uhispania Mikel Merino aliye na miaka 28 kutoka klabu ya Real Sociedad nchini Uhispania. Fununu hii leo zinaarifu kwamba bado kuna uwezekano kwa Arsenal na Chelsea kumsajili mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen, umri wa miaka 25, kutoka Napoli nchini Italia. Uhamisho wa Osimhen kujiunga na vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain umetibuka hivi sasa, ndiposa inatoa fursa kwa wanabunduki na The Blues. Hata hivyo, Chelsea ndio walio mstari wa mbele ikizingatiwa kwamba Napoli wanapanga kumsajili mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku kutoka The Blues. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano wa kubadilishana wachezaji, Osimhen atue darajani Stamford Bridge, naye omshambulizi Lukaku atue katika uwanja wa Diego Armando Maradona. Katika siku za hivi majuzi tumeshuhudia Chelsea ikisajili wachezaji walio na umri mdogo kwa lengo la kutengeza kikosi thabiti cha miaka ijayo. Hivi sasa baada ya kukamilisha mazungumzo katika usajili wa kipa wa Denmark Filip Jorgensen kwa takriban euro milioni 24.5 kutoka klabu ya Villarreal nchini Uhispania, The Blues hivi sasa wameanzisha mazungumzo na klabu ya Genk nchini Ubelgiji ili kumsajili kipa Mike Penders aliye na umri wa miaka 18. Aidha, The Blues wameonyesha nia ya kutaka kumsajili kiungo wa Brazil Gabriel Meka aliye na umri wa miaka 16 kutoka klabu ya Gremio. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa Paris Saint-Germain wanakamilisha usajili wa kiungo Ureno Joao Neves, umri wa miaka 19, kutoka klabu ya Benfica, huku winga wa Ureno Renato Sanches akitarajiwa kutoka Paris Saint-Germain kujiunga na Benfica. Aidha, PSG wako tayari kumwachilia kwa mkopo kiungo wa Uruguay Manuel Ugarte, umri wa miaka 23, ajiunga na Red Devils, kisha baadaye kukiwa na makubaliano ya kufanya rasmi usajili wake. Kiungo wa Uholanzi Xavi Simons ameamua kwamba atasalia RB Leipzig kwa mkopo msimu ujao, kisha baada ya hapo ataamua kama atajiunga na timu yoyote. Fulbeki wa timu ya taifa ya Morocco Noussair Mazraoui, umri wa miaka 26, amekubali kujiunga na Manchester United. Kilichosalia hivi sasa ni kujua hatma ya fulbeki wa Uingereza Aaron Wan-Bissaka ambaye anawindwa na klabu ya West Ham United. Aidha, bado kuna uwezekano kwa Manchester United kumsajili mlinzi wa Uholanzi Matthijs de Ligt kutoka Bayern Munich. Huenda mlinzi wa Ufaransa Leny Yoro na mshambuliaji wa Denmark Rasmus Hojlund wakakosa mechi za kwanza za msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini England kutokana na majeraha waliopata katika mechi ya kirafiki dhidi ya Arsenal. Haijabainika haswa watakuwa nje kwa wiki ngapi, lakini hivi sasa inasemekana kwamba hawajaonekana kwenye mazoezi na kikosi cha Manchester United. Liverpool bado ina nia ya kumsajili winga wa England Anthony Gordon, umri wa miaka 23, kutoka klabu ya Newcastle United. Kuna uwezekano huenda mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez akaondoka klabu ya Manchester City akiwa anatafuta nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Alvarez amesema kwamba atafanya maamuzi ya mustakabali wake baada ya michezo ya Olimpiki kukamilika. Mabingwa wa EPL Manchester City wanakamilisha usajili wa fulbeki wa Marekani kinda Christian McFarlane aliye na umri wa miaka 17 kutoka New York City FC nchini Marekani. Klabu ya Everton imekamilisha usajili wa mlinzi wa Ireland Jack O'Brien aliye na umri wa miaka 23 kutoka Olympique Lyon nchini Ufaransa. O'Brien anajiunga na Toffees kwa takriban euro milioni 20. Mshambuliaji wa Chile Ben Brereton Diaz, umri wa miaka 25, anajiunga na klabu ya Southampton kutoka Villarreal nchini Uhispania. Paris Saint-Germain ingali inafanya mazungumzo na Manchester United ikiwa na nia ya kumsajili winga wa England Jadon Sancho. Na hatimaye kipa wa zamani wa Red Devils David De Gea, umri wa miaka 33, amesalia bila timu hivi sasa baada ya uhamisho wake kujiunga na klabu ya Genoa nchini Italia kutibuka.
Mwisho wa makala leo.